Ni stori ya mama yake mzazi na John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mama mzazi Weisiko Heche jioni ya leo amefika katika kituo cha polisi kati jijini Dar es Salaam ili kuomba kuelezwa alipo mtoto wake huyo ambaye alikamatwa na polisi jana Oktoba 22, 2025 akiwa anaingia Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam. Weisiko akiongea na waandishi wa habari nje ya kituo cha polisi Central amesema baada ya kufika katika kituo hicho cha polisi alimpigia kamanda Muliro lakini hakupokea. Kisha baadaye akapiga simu kwa msaidizi wa mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura ambaye alimwambia asubiri atapewa majibu. Msikilize hapa mama mzazi wa John Heche akizungumza, lakini pia ikumbukwe kwamba mapema leo mchana Chadema ilisema chama hicho kilifahamishwa jana na polisi kwamba Heche alipelekwa Tarime, lakini leo walipomuuliza huko Tarime wamefahamishwa kuwa hayupo. Hii ni interview ambayo imefanywa na Millard Ayo kwa mama yake mzazi na John Heche pamoja na vyombo vingine, lakini pia unaambiwa baadhi ya vyombo vimejitahidi kulitafuta jeshi la polisi lakini hawakufanikiwa kumpata msemaji wa polisi. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Nilipoenda pale wale wakaniambia kwamba hawajasikia taarifa yoyote hapo kituoni, lakini nilipopanda juu nikampigia Muliro, hakuweza kukamata simu, isipokuwa msaidizi wa Camillus Wambura amekamata simu, akaniambia kwamba nisubiri kidogo atanipa majibu. Kwa hiyo na baadaye nikapiga simu tena kule Dodoma, nikaambiwa kwamba naweza nikaondoka, maana hapo wamekataa kabisa kwamba hawajamuona hapo.
Kwa hiyo umeambiwa kwamba maana yake hayuko hapa, ila wamekuambia yuko wapi?
Hawajanipa taarifa yoyote kwamba yuko wapi, isipokuwa kijana wangu yule ameniambia, mama wewe rudi nyumbani, ndio nikaondoka hapo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi haujui yuko wapi.
Hata mpaka sasa hivi sijajua yuko wapi.
Na umetokea wapi mama?
Mimi nimetoka hapa, nimetoka India hospitalini, nikawa nimeshuka hapa, sijarudi nyumbani kijiji.
Umetoka India leo?
Jana
Taarifa ya kuhusu mwanao ulipata muda gani?
nilipata muda nikiwa kule kule India, kwa sababu nilikuwa kwenye WhatsApp nikapata taarifa hizo. Mimi naomba wanirudishie mtoto wangu, maanake sijui hasa lengo lao ni nini, lakini ombi langu mimi ni kwamba warudishe mtoto wangu.